Haya, sasa hii ni sanda tushamaliza kuikata vipande vingapi? Vitatu. Na hii ni sanda ya mwanamume. Tutakuja kuonesha sanda ya mwanamke namna inavyokuwa kama tulivyosoma katika maelezo. Sasa tunafanyaje kumvesha maiti wakati ndo amelala kwenye kitanda hiki na tunataka tumveshe sanda akiwa hapa hapa? Sawa? Wakati huo maiti amelala hapa. Sasa hii sanda haiko hapa. Sanda hii haiko hapa. Tunajalia haipo. Tunaikunja shehe. Inatakiwa ukunje kwako huko. Ukunjaji unakunja hivi kama ninavyokunja mie. Sasa hii kamba jalia hivi, weka kwa chini ili tuende sawa. Tayib. Na huku pia hizi sanda inatakiwa zikae zimelingana. Sema tu kwa vile tumezikata haraka haraka, kwa hiyo hata kama hazijalingana la basa bihi, lakini inatakiwa zilingane. Zimelingana kumbe, shika. Haya, zipachike vizuri hapa. Ya juu ndio fupi kidogo, la basi. Kwa sasa tunajalia hizi sanda tumeshazikata huko nje huko. Si huwa zinakatiwa nje au ndani wapi? Wazee wanakaa wanapiga story huko, wanafanyaje? Wanakata sanda, wanachukua muda mrefu. Kumbe sanda yenyewe ni hivi vitambaa tu. Mmeviona? Eh? Haya, kunja hivi. Shehe, saidia hapo. Unaona anapokunja hivi? Kunja na wewe. Kamba, nenda na kamba. Kunja na kamba. Kunja na wewe, twende sawa mpaka ufike katikati hapa nilipofika. Sijajua huko kilikuwa ukubwa kiasi gani. Hivi. Hizi kamba unaweza ukakunja sanda ikiwa na kamba yake, na unaweza pia kamba mkaziweka pembeni. La basa fi hadha. Sawa, sawa sawa, mmekunja sanda hii ikiwa na kamba yake au kamba mkaziweka pembeni, kwa sababu kamba baadaye mnaweza mkaja kuzibesha. Lakini sanda baada ya kuikata na kuzilinganisha sawa, inakunjwa hivi kuwepesisha. Umeona? Kisha tunajalia sasa, leteni sanda, maiti ndo amelazwa hapa. Tunaomba maiti wetu. Maiti amelazwa hapa ambapo tumemwoshea na tushapakausha na tumemfunika shuka na kumkaushia kama tulivyoonesha. Sawa? Sasa tunaleta hizi sanda hizi. Tunaweka hapa. Unaona hivi? Sasa wewe msaidizi sasa shehe hapo unanisaidia kidogo kuinua hivi. Yaani tajalia wewe ndo unanisaidia kumuinua hivi. Wakati huo shuka imefunika huku. Usiache wazi, yani usiangalie kitu. Alafu napitisha hivi sanda. Sawa? Alafu naleta hivi. Haya, chukua sanda hii. Subiri. Vuta huko. Unavuta hivi. Ahamu shay yani yakae katikati. Sawa sawa. Vuta sanda. Vuta tena. Inaonekana huku kwangu imekuja kubwa. Haya. Ikishakuwa hivi tunafungua sasa. Bado ipo kwenye nguo yake ile. Sawa? Haya. Tunaanza tatbiki sasa. Unachukuliwa taraful a'la, ncha ya sanda ile ya juu ya upande wa kulia, inapelekwa upande wa kushoto kifuani kwake hivi. So huu mkono wake mbona ulainiki tu, utie nini? La ilaha illa Allah. Unaleta hivi. Sawa? Hii taraf, hii ndio taraf, unaibana hivi. Unainua kichwa unabana hivi. Sawa sawa. Huko kwako imeenda kubwa nini? Unahakikisha umebana hivi. Unakuja na huku miguuni unaibana hivi. Sawa? Unaikunja hivi. Huku shika shika shuka.
Inaona huku ime nini? Tayib, unahakikisha imeingia vizuri huku, imekaza, unaikaza hasa, kama ni mtu unaikaza, yani inakazika hasa hivi. Tayari tarafu ya upande wa kushoto hii hapa tayari, unachukua hivi, unaleta huku, unakaza pia huku, sawa, unaleta hivi. Sema hii sasa ni ndogo kwa sababu hatujakipima chenyewe. Kwa hiyo inatakiwa hii pia ije izunguke huku. Unaona? Hii ya kwanza hii inachukuliwa, ya pili upande huu ile shuka sasa hapa mambo yashakuwa mengi. Kwenye kuondoa shuka hapa unafunika hivi, hii tarafu ya upande huu wa kulia, kisha funika hivi, unafunika na shuka lake hivyo. Wakati ushafunika hivi, huyu wa huku anavua ile shuka, sawa, ile shuka ambayo mfanyaje, mmemfunika. Na inapendeza pia msimfunike yani mwili wote, kwa sababu itakuja kuwasumbua baadaye kwenye kufanyaje, kulivua. Yani ile sehemu ambayo inatakiwa asionekane, sehemu ya aura, ndio mfanyaje, mpafunike pale, ili baadaye ukishaleta sanda hivi, hii tarafu ya kulia ikishakuja hivi, ndo anavuta hii tayari, atavuta ile shuka ya kumfutia itawekwa pembeni, alafu ndo mnaingiza sanda vizuri. Hii sehemu tulikuwa imetupita. Jazakallah khair. Haya, lete na hiyo tena, unabana kabisa, hakikisha inaingia vizuri. Hii ya kwanza, unachukua tena ya pili, sawa, unakwenda hivyo hivyo, unahakikisha imebana vizuri, sawa. Unakuja na huku, ikiwa ni mtu ni kazi sio ndogo hii. Unabana, hakikisha unabana kabisa na kaza, msiache melegea legea kama naniliu. Hii ya pili tayari, unakuja ya tatu. Hii upande wa kushoto pia, yaani ukichukua unaanza tarafu upande wa kulia, kisha unakuja upande wa kushoto. Hii ya pili, tunachukua ya tatu. Naona kwako huko imekuja ndogo sana shehe, si ndio? Ivute kidogo tena hapo. Haya, inakuja tena kwenda hivi, unahakikisha imeingia vizuri na umekaza, alafu naleta na hiyo ya huko. Hii ya ngapi? Ya tatu. Tayari hapo. Sasa shehe anasema thumma yuraddu taraf, kisha anarudisha zile ncha za sanda zilizozidi upande wa kichwa na upande wa miguu, anazirudisha. Yani hapo kama inategemea na kuzidi kwenyewe umezidi kiasi gani. Kama imezidi sana unaikunja hivi, tayari unaikunja hivi, kisha unafunga. Tayari unafunga. Na kama haijazidi sana pia unaweza ukafunga tu hivi, sawa. Lakini mara nyingi huwa wanazidisha sana kidogo, halafu baadaye watu wanafanyaje? Wanaikunja hivi, unafunga hivi. Angalia namna ya kufunga, unafunga hivi, sawa. Wale baadaye watakao Watakaompeleka kaburini wasipate tabu kufanyaje kwenye sawa. Hii imekuwa ndefu kidogo, unaileta hivi, sawa, alafu nafunga tayari. Hapa maiti wetu yuko tayari sasa, anaenda kuswaliwa. Sawa sawa. Unaonaje hapa? Si kama vile hakikata, yani kama kitoto, si ndio? Kwa hapo anakuwa maiti tayari amekafiniwa. Kwa hiyo tumemuosha, tumemkafini. Sasa tunaenda hatua ya kufanyaje? Ya kumswalia, ambayo tutasoma kesho insha Allahu taala, namna ya kumswalia maiti. Umeelewa sura hii? Ni sura tumeenda haraka haraka, lakini inahitaji huduu, inahitaji kwenda kidogo kidogo, lakini kutokana na muda ndio maana tunaenda kidogo haraka haraka, lakini ahamu shay tufanyeje? Tuelewane, tupate ku sura hii. Bila shaka mtakuwa mmeona namna ya kufanya. Maswali ni mengi sana, hii lazima mada iwe na maswali mengi. Tayib. Nimekumbushwa hapa kwamba ni bora tuunganishe, yashike hayo Sheikh, tuunganishe na hii kafani ya mwanamke, sababu ni kazi nyepesi hapa. Shika, naomba wembe. Mwanamke tumesema anakafiniwa kwenye nguo ngapi? Tano. Nafungua hii ya mwanaume, mshaelewa. Haya, watu wakifika kaburini hawapati shida ya kufungua, sawa? Jazakallah khair. Ambaye hana udhu anaweza kaenda kuchukua udhu jamaa, lakini somo hizo ndo shika hii. Hii moja hii zilinganishe vizuri hizi. Tumesema anakafiniwa kwenye mashuka mawili, sawa, ambayo ni haya hapa, bado yatandike hapo, mashuka mawili na izari, gaguro au sketi. Sketi yenyewe inakuwa kama hivi, mnaiona sketi hii? Ndio sketi hii. Sketi tunaweka hivi. Sketi tumesema ni nguo ambayo inaanzia wapi? Inaanzia kiunoni au kitovuni, inategemea wanawake wenyewe wameamulia kuvaa wapi, kuvalia wapi. Sawa, wengine wafungia chini ya kitovu, wengine kiunoni. Hii ndio inaitwa nini? Izari. Sawa. Hii imekuwa nguo ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Haya. Alafu nini? Kamis, si ndio? Kanzu. Kanzu inakuwa ni kitambaa kama hivi, mnakiona eh? Kitambaa tu kinakuwa umekikata na kuangalia na mwili wake. Sasa tunataka tuifanye kama kanzu, tunaifanyaje? Hebu angalia sasa, naifanya hivi tayari, alafu tunafanya hivi, Umeona nilivyokunja au mazingaombwe? Umeona? Kishakunja hivi ukiwa na mkasi nakata tayari. Mkasi sisi hatuna, tunatumia nini? Tunatumia kiwembe. Kwa tunakuja tunakata hapa, tunakata kiasi ambacho kichwa cha maiti kinafanyaje? Kinaingia. Shikia Sheikh hapo, irudishe. Umeona hii? Hii si kanzu. Unaweza ukavaa. Sasa tayari ishakuwa kanzu, yani ishakuwa nguo ya kufuata viungo. Sawa sawa eh? Kwa hii inawekwa hivi. Hii ndio kanzu au gauni kwa mwanamke eh? Kanzu au gauni. Hii inakuwa chini, alafu hii inakuwa ndani hivi. Inatakiwa ishuke kidogo ili hivi. Kishaleta hivi, angalia hapa. Hii unainua hivi. Unaelewa? Unaleta hivi. Alafu hii unarudisha hapa. Kef? Hii si lazima ifike miguuni. Kamisi si lazima ifike miguuni. Inayofika miguuni ni hii izari anayo tunayomfungia kuanzia kiunoni, ndio inalazimika ifike wapi? Sio lazima pia ifike miguuni, lakini ikifika ni aula, kwa sababu wanakuwa wameshampima, lazima ifanyeje? Ifike huko. Sasa sketi lazima ifike chini huko, kwa sababu mwanamke huyu. Hizi ngapi hizi? 4. Naomba mtandio. Kuna kile kitambaa kidogo hiki kubwa sana, hakuna kidogo zaidi. Huu mtandio sawa eh? Mtandio unakuwa ni kitambaa tu, unaweza kitambaa tu hiki kinawekwa, kinahifadhiwa tu. Sawa sawa eh? Tunaleta maiti, tunaenda haraka haraka. Hii tena haina kazi. Tunamleta maiti, tunamweka na kumvesha sanda mwanamke ni kama vile tulivyofanya mwanaume, kwamba anakuwa amefunikwa nguo yake, nguo ile ambayo tumemkaushia. Sawa, msimwache wazi hivi, na kwa kufuata utaratibu ule ule tulivyokunja. Sawa sawa. Sasa tunajalia tayari tushakunja na tushakunjua sanda, sasa tunataka kumfunika. Umeelewa? Zimekamilika sanda zetu tano. Haya, hapa tunaanza wapi? Ukumbuke tunaanza upande wa kulia. Haya, tunaanza kumvesha nini? La, huwezi kuvaa juu wakati chini hujavaa. Inatakiwa kwanza uvae ya chini kwanza, alafu ndio uvae ya juu. Kwa hiyo tunaanza sasa sketi kwa upande wa kulia. Sawa? Hapa sasa huyu tunajalia kwa sababu ni kubwa sana hizi. Ushaona? Lakini sasa itakiwa tujalie hapa ndio kiunoni. Sawa? Tunapitisha hapa. Unabana kama tulivyoona mwanzo nilivyozibana zile sanda. Sawa? Unabana hivi. Unakuja na huku. Unabana kadhalika. Hii imekuwa ni kubwa sawa, maiti wetu mwenyewe mdogo. Sawa sawa eh? Hii ni sketi. Haya. Baada ya hapo sasa ndo unamvesha nini? Kanzu. Na kanzu kuna wengine vichwa tunazidiana eh? Kwa hiyo kama kuna kitu nisahau, wakati umeikata ile, ulitakiwa hapa uchane kidogo, au hata kama usipochana, kwa sababu hii ushaiwekea njia hapa. Wakiona kichwa kiingii wanachana tu, lakini ukiwawekea njia ni bora zaidi. Kwa hiyo unachana kidogo tu hivi. Sawa eh? Kwa wakiona kichwa hakiingii baadaye wanachana tu hivi.
Hii ni nguo yake hii, ili kichwa kiingie bila tabu. Kwa anaingiza kichwa hivi. Hapa tumemvesha shati, hata kama imekuwa tumemvesha shati au kanzu, na kwa upande wa mwanamke gauni. Sawa sawa, eh? Kwa ukishaileta hivi, unakuja kwenye upande wa kulia unaingizia, unabana. Sawa sawa. Unakuja na huku pia unaibana, unaileta huku, una imekuja sana huku, unaibana hivi. Hii inafunika mikono. Na upande wa mikono, je, tunaiacha hivi? Sawa, yaani tunaiachia mikono yake hivi kabisa, au tunaiweka hapa, au tunamfungisha? Kuna wengine wanamfungisha, wengine wanaacha, vyote vile inafaa. Sawa, kama mtaifanya hivi mkono mkamfungisha, la basi, na kama mtaiachilia, la basa fi dhalika. Sawa sawa. Naam, hii shirt nini, gauni tayari. Haya, tukishamaliza tutakuja sasa kwenye kafani zenyewe. Sasa tunakuja kwenye mashuka haya. Kef mtandio inategemea na watakavyokuwa wale wadada wenyewe na ufungaji, naweza mkananiliu mtandio, tunajalia mtandio na kufunga mtandio wenyewe, unajua ni fani pia. Kwenye kufunga mtandio, ahamu shei kufunga tu, wenyewe wanawake wanajua namna ya kufunga mitandio. Sisi tumezoea namna ya kufunga vilemba, kwa unafunga tu kuhakikisha kichwa kimefanyaje, kimestiliwa. Sasa mtandio huwa haufuniki uso. Kisha kufunika uso sasa sio mtandio sasa. Tumemfunika na mtandio. Sawa sawa. Hapa sasa ndo unachukua tarafu hizi. Unachukua tarafu ya kulia, zimekuja sana kwako. Unachukua tarafu ya kushoto, tunaenda haraka haraka mpaka unabana hivi. Kazi ilikuwa pale kwenye kukata. Sawa? Kazi ilikuwa kwenye kukata na kwenye kuzipangilia. Ama hii kwenye kumvesha hizi ni kama vile vile tulivyofanya kwa mwanamume. Sawa sawa. Hakuna kazi kubwa hapa tena, kazi kubwa ishaisha. Unachukua na upande huu wa huku hapa tayari. Sasa unakuja kuangalia ncha ambayo ni ndefu sana, unaikunja halafu nafunga. Unaweza kufunga mara moja tu. Unakuja na hapa, hii ndefu unaileta hivi, halafu nafunga.
Hapa tayari maiti wetu yuko tayari kwa ajili ya kwenda kuswaliwa. Umeelewa? Huyu maiti gani? Wa kike. Tumemvesha nguo ngapi? Tano. Na nguo tano mmeziona tulivyozitengeneza. Je, mnaweza? Nitawapa sanda. Sanda ipo. Inshallah kesho, kwa vile masomo yaliyobaki ni mepesi, tunapita tarjama na sehemu ya faida. Baada ya hapo tutaacha muda mje mkate nyinyi. Nitawateua watu kadhaa kama watano, mje mwikate ya mwanamume na mumvalishe, na sisi tunaona sawa. Alafu pia watakuja wengine wakati ya mwanamke na wavalishe, na sisi tunaona sawa sawa. Insha Allah taala, wallahu taala a'lam. Tayib, huyo anauliza kama mimi namwandaa mke wangu, wale wanaonisaidia wanakuwa wa kiume au wa kike? Kama umeamua kumwandaa, ili swali lilikuwepo nitaka nilijibu, au ndio umeliuliza jana hili? Jazakallah khair. Kama wewe umekusudia kumwandaa mke wako, basi nakulazimu kazi hiyo uifanye mwenyewe. Sawa sawa, inakulazimu kazi hiyo uifanye mwenyewe, kama walivyofanya tulivyoeleza Ali ibn Abi Talib alivyomuosha mkewe, sawa sawa, na kama tulivyoona Asma alivyomuosha mumewe Abubakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhum. Unaweza? Ndio naweza, khalas, khudh rahatak. Sawa. Huwezi basi wapishe watu wanawake waje washirikiane wafanye zoezi hilo. Sawa sawa. Naam. Wallahu aalam. Kama nilivyosema kwamba hili somo ili lieleweke zaidi ni vitendo, yani vitendo zaidi kuliko kwenye kitabu, lakini ukielewa kwenye vitendo basi kwenye kitabu itakuwa nyepesi insha Allah taala. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.